Uamuzi wa Jaji Isaac Lenaola uliagiza shughuli nzima ya usajili wa makurutu kurejelewa, mahakama ikitupilia mbali ombi la halmashauri ya huduma za polisi kwamba shughuli hiyo irejelewe tu katika maeneo ambayo yalithibitishwa kukumbwa na ufisadi. Ni uamuzi ambao halmashauri hiyo sasa imekata rufaa ikidai kuwa hapana haja ya kutumia pesa zaidi kurudia zoezi zima. Na huku vita mahakamani vikiendelea, Stephen Waswa mwenye umri wa miaka 27 ni mmoja wanaosubiri kwa hamu kujua hatma ya kesi hiyo. Yeye anasisitiza kuwa hakuhusika katika ulaghai wowote ili kufuzu kama mmoja wa makurutu.
Fika hapo nikakaa na njaa, watu wanakula, lakini mimi sikuwa hata na shilingi, hata hela sikuwa nayo. Nikakaa pale njaa ikanikula mpaka asubuhi saa 10 nikarudi tena kwa miguu yangu. Lakini sikio lilikuwa la furaha kwa sababu nilikuwa nimepata kazi, nikajua Mungu hajaniacha. Alafu hii ndio barua yenye walipea siku ya pili ati ya nini ya vitu yenye nahitajika kununua hii.
Ndiye kifungua mimba katika familia hii, tegemeo la pekee kwa ndugu zake wanaomfuata.
Hii ndio ilikuwa tegemeo yangu ya kusema wewe utasaidia wengine, hao wadogo nao wapate kusoma. Ona vile wanafanana kama chokora.
Akielewa bayana alichokuwa kitafuta, alirauka mapema na kutembea kilomita 20 hadi Endebess na ni mmoja wa waliofuzu katika zoezi hilo. Ila sasa anapoteza mawazo katika shamba la mamake.
Ni mpaka saa hizi sijakuwa na amani rohoni mwangu kwa sababu nimesikia kama roho yangu imenua roho sana, kwa sababu sina uwezo, sina mahali pengine ningepata kazi kama hiyo, na sina nafasi nyingine pengine kwa sababu ya nini, umri wangu.
Matumaini yao kama wengine wengi sasa ni kuwa hawatapokonywa nafasi hii ya kipekee waliopata. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.